Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumanne ya Aprili 9 ya mwaka 2019, tunakutana katika MCL Digital yenye MCL Matukio na kuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Exaudi Mtei. Rais John Magufuli ametengua uteuzi wa aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Nyasa mkoani Ruvuma, Dr. Oscar Mbyuzi. Taarifa iliyotolewa na kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu inaeleza kuwa baada ya kutengua uteuzi huo, Magufuli amemteua Jimson Mhagama kuchukua nafasi hiyo. Serikali imeanza mchakato wa mabadiliko ya sheria ili kuruhusu upimaji wa virusi vya ugonjwa wa ukimwi binafsi na kushusha umri wa upimaji hadi kufikia miaka 15. Akizungumza bungeni leo, naibu waziri wa afya Dr. Faustin Ndugulile amesema kuwa anatarajia kuleta miswada miwili bungeni kuhusu upimaji wa virusi vya ukimwi.
Kuna sheria mbili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambazo tunataka kutarajia kwamba tutazileta bungeni. Ya kwanza, tunatambua kwamba kumekuwa na changamoto katika ugharamiaji wa matibabu, na hivyo kama serikali tunakusudia kuleta mswada wa bima ya afya kwa wananchi wote. Lakini la pili katika hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatambua vile vile katika kufikia malengo ya 90-90-3, kwa maana asilimia 90 ya watu wote ambao wanaishi na virusi vya ukimwi tuweze kuwafikia na kuwapima, asilimia 90 ya wale ambao wamepimwa waweze kupata matibabu, na asilimia 90 ya wale ambao watapata matibabu tuweze kufubaza kabisa virusi vya ukimwi. Tumeona kwamba kumekuwa na changamoto hususan katika kundi la vijana na wanaume. Hivyo tunataka kuja na mabadiliko ya sheria ili kuruhusu upimaji binafsi, lakini vile vile kushusha umri wa upimaji kufikia miaka 15. Taratibu zote za mabadiliko haya ya sheria yako ndani katika taratibu, katika ngazi mbalimbali ndani ya serikali, na taratibu hizo zitakapokamilika, Mheshimiwa Mwenyekiti, miswada hii italetwa bungeni.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imepanga siku mbili mfululizo kusikiliza ushahidi wa upande wa mashtaka katika kesi ya uchochezi inayomkabili mbunge wa Kigoma mjini ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe. Kesi hiyo itaanza kusikilizwa kuanzia Aprili 24 na 25 mwaka huu, ambapo Zitto anakabiliwa na mashtaka matatu ya uchochezi katika mahakama hiyo. Uamuzi huo umetolewa leo na hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Huruma Shahidi baada ya upande wa mashtaka kuieleza mahakama kuwa shahidi aliyepaswa kutoa ushahidi yupo kwenye operation maalum ya jeshi la polisi. Na katika michezo na burudani, kuelekea mechi ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kikosi cha Simba kimeendelea kufanya mazoezi ya nguvu. Simba ambao watakuwa wageni wa TP Mazembe leo asubuhi wamefanya mazoezi katika uwanja wa Gymkhana. Akizungumza na waandishi wa habari, kocha wa timu ya Simba Patrick Aussems amejigamba bado ana nafasi ya kufanya vizuri kwenye mechi yao ya marudiano na TP Mazembe.
The biggest problem right now for us is the weather, because yesterday we were not allowed to use the pitch. Today it's the same. We can only use the sides of the pitch, so we cannot work tactically. So we work physically, we work technically, but tactically we cannot work. So it's a little problem. So I hope that tomorrow we will be able to use all the pitch, because we need to prepare this game, and it's tactically that we need to make the job. As I said, we showed and we proved a few days ago that we are at the level of this team. We also know that in Lubumbashi it's very, very difficult, but it remains 90 minutes. And with the performance we had last Saturday, I'm sure we will give them the same troubles. If we are a little bit more efficient, I'm pretty sure that we will score. And if we score one time, they have to score two times. So I'm technical bench and the players are very confident for this game.
Na taarifa hiyo kutoka Msimbazi ndio inatuhitimishia MCL Matukio kwa leo. Taarifa hizi zote zinapatikana kwenye magazeti yetu matatu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti, lakini pia tovuti na mitandao yetu ya kijamii ni sehemu sahihi kabisa ya wewe kupata taarifa hizi. Mimi ni Exaudi Mtei, nikutakie jioni njema.